Jikusanyeni, hili ni Agano la Kale. Jikusanyeni muje na kukaribia pamoja, ninyi wa mataifa mliookoka. Hii ni Agano la Kale linasema nini? Kuokoka. Na Agano Jipya linasema nini? Kuokoka. Ninyi wa mataifa mliookoka. Hawana maarifa wale wachukuao mti wa sanamu yao ya kuchonga, wamuombao Mungu asiyeweza kuokoa. Jamani, leo nataka niongee juu ya somo linaloitwa kuokoka. Hebu andika kuokoka. Kuokoka. Mzee, hujawahi kusikia ujumbe huu? Somo linaitwa nini? Semeni kama mliookoka basi, kama wapo. Hebu nione mikono, wangapi wameokoka hapo uwanjani? Na wangapi wamekuja kuokoka leo? Asante. Kuokoka, sema kuokoka. Unaongea kinyonge sana. Sema kuokoka. Naomba mnisikilize sana. Katika neno na jambo lenye mjadala ni swala linaloitwa kuokoka. Na mpaka sasa watu wanaibu kulisema. Mpaka matangazo ya mikutano mingi ya hao watu wanaoitwa kimataifa wala hawaandiki kuokoka, wanaandika sherehe. Sasa nawaambia sisi kwenye viwanja hivi hatufanyagi sherehe, tunahubiri injili ya kuokoka. Wengine wanasema unajua ukisema kuokoka, ukisema njoni muokoke, wengine wanaona aibu. Sasa ukiwadanganya ndio umeweza. Mwambie mtu ukweli, nyeusi nyeusi, nyeupe nyeupe, aje akijua. Mimi ni mhubiri wa watu na ninawahubiri watu waokoke. Kupona magonjwa na vingine ni ziada. Kama ni kupona tu, si ningebaki hospitali tu kutwanga watu sindano, Panadol, ampicillin nini, si wanapona tu. Mada inayotuzungusha sio watu waponywe magonjwa yao, sio watu watajirike, sio watu wawe na raha tu duniani. Kinachotuzungusha, Yesu anataka Kuna maswali mengi sana. Swali la kwanza ambalo linaulizwa, je, kuna kuokoka duniani? Swali la pili, je, mtu kuokoka? Na ukishindwa sio bahati mbaya wala sio kuteleza, umeamua kumwacha Mungu makusudi kama Adam na Eva. Umeamua kumwacha Mungu makusudi kama Lucifer alivyoamua kutoka mbinguni makusudi. Lakini hakuna bahati mbaya wala kuteleza wala hakuna kujikwaa. Najua niko na wachungaji hapa, nataka ninyoshe theology. Maana sasa hivi watu wanasema unajua tunaokoka lakini bado ni wanadamu. Ukimkuta mtu anahubiri namna hiyo, mkimbie kama ukoma. Kimbia kama ukoma huyo jambazi la kiroho. Unajua hatuwezi kukaza sana, unajua binadamu ni binadamu. Yesu anapotuokoa hatubaki binadamu wa kawaida. Tunakuwa watoto wa Mungu. Kwa hiyo hatubaki binadamu kama binadamu wengine.
Mbona mnapiga piga chenga? Waambieni watu. Sasa hivi shida sana. Wamechanganya watu kuokoka, hata ujasiri wa kusema tumeokoka hawana. Jamani, yeye Ruangwa niko hapa kwa sababu nimeokoka. Na hiyo lazima wajue. Na nitataja mambo ya msingi hapa. Ole wenu wachungaji, na wapo ole kweli. Muvuruge hii injili. Nimewaambia mkivuruga wawakatae. Nimewaambia jana, hata msiponiita tena nikiamua nakuja mwenyewe. Tena yakuja mwenyewe ndio nzuri. Kodisha ukumbi hapo kila kitu na kwaya zangu mbili tatu, alafu na mchungaji wetu tunaanzisha kanisa tena la TAG, wala hatuanzi dini nyingine. Kwani na matatizo mimi? Hayapo ndugu. Amina. Punga mkono kama unataka kusikia ujumbe wa kuokoka. Je, kuokoka kupo? Nauliza, kuokoka kupo? Na waliookoka wapo? Wako wapi? Wako wapi waliookoka? Nataka niwaone. Sitaki wanaosali makanisa yanayoitwa ya walokole. Hiyo haitoshi. Unaweza ukasali kanisa la walokole na ukawa hujaokoka. Na ni wengi wanasali makanisa ya kirokole na hawajaokoka. Nataka waliookoka. Wapo hawapo? Tutaonana kama mpo. Na sikiliza, mtu akiokoka kweli hahitaji kutafutwa. Dunia yote lazima wajue ameokoka. Nyumbani kwake lazima wajue ameokoka. Jirani zake lazima wajue ameokoka. Sokoni lazima wajue ameokoka. Kama anafanya dukani lazima wajue ameokoka. Yaani hata asiposema watajua tu hatua. Asipoongea watajua ameokoka. Leo tuna walokole chotara. Wewe ukitaka kuelewe, muulize mzee Ikongo. Sitendi yoyote mimi nikifika dakika 2 tu nimeshazungukwa na watu, mchungaji, mchungaji, sijajitambulisha. Kwenye viwanja vya ndege nikishuka tu pastor, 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 sijajitambulisha. Tena sio nchini kwangu, nchi nyingine. Popote. Kuokoka. Asante sana baba, nimefurahi kukuona. Kuokoka. Yaani shika kalamu andike vizuri. Kuokoka. Tena uliandike vizuri, sio kuongoka. Kuokoka. To be saved. Kuongoka, to be converted. Maneno mawili tofauti. Conversion and salvation. Mawili tofauti. Moja ni hatua ya kuendea jingine. Tuseme amina. Sasa kumekuwa na tafsiri nyingi za kuokoka. Mpaka sasa ninapoongea kuna wimbi la watu wanaoitwa kukata shauri. Kuna wimbi la pili la watu wanaoitwa nimeongozwa sala ya toba. Wimbi. Umeokoka? Ndio, nimeongozwa sala ya toba. Unaweza ukaongozwa sala za toba 200 na hujaokoka. Unaweza ukakata shauri mara 30 na hujaokoka.
Kuna watu kila mhubiri akija wanakuja mbele, kila mhubiri akija wanakuja mbele, kila mhubiri. Yaani wakuokoka tu kila mwaka, wakuokoka tu. Sara za toba mara kwenye TV, akiona tu namrushia message, mhubiri niongoze toba. Tena siku hizi wanaziomba, niongoze toba. Unafikiri toba inaombagwa? Toba itoki kwa mwongozaji, toba inatoka kwa ndani yako. Toba inayotoka kwa mwongozaji hiyo sio toba, ni sala, liturgia. Unafikiri toba inatoka kwa nje? Toba sio kitu cha nje, is intuitive. Niongoze toba. Mwingine akiona mambo namna gani kisha furunda, baba mchungaji, sio mnawasikia eh? Ya, naomba tu niongoze toba kwanza, niongoze toba. Na nyinyi wachungaji bila kuelewa, sasa hayo nifuate. Unaanza Bwana Yesu, Bwana Yesu. Naja kwako. Muhuni mkubwa huyo, hamna. Leo tunawekana sawa. Jamani, maneno haya niliyoyasoma ni maneno ya mwisho baada ya Yesu kufufuka. Mathayo 28 kuanzia mstari wa 18 mpaka 20 ameongea Yesu baada ya kufufuka. Marko 16:15 mpaka 20 ameongea Yesu baada ya kufufuka. Luka 24:45 mpaka 49 ameongea Yesu baada ya kufufuka. Yohana 20:21 mpaka mwisho, na Yohana sura 21 yote ameongea Yesu baada ya kufufuka. Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 6 mpaka wa 11 ameongea Yesu baada ya kufufuka. Vitabu vyote vitano vya Agano Jipya Yesu ameongea kufunga hivyo vitabu, na ujumbe wake wote katika vitabu hivyo ulikuwa ni ujumbe wa kuliagiza kanisa likahubiri toba, watu waokoke. Wakahubiri watu waokoke. Ujumbe tuliopewa ni kuhubiri watu waokoke. Mambo ya kupona na nini ni ishara ya huyu akiamini, sio ishara yangu mimi. Mtu akiamini, hiyo ni kwa kila aminie, mshirika, shemasi, anybody anaweza akaweka mikono juu ya mgonjwa akapata afya, anaweza akatoa pepo yoyote aliyeokoka, yoyote. Ni ishara kwa kila anayeamini. Sio vitu vya watu kusafiri kutoka hapa mpaka Nigeria eti akaombewa. Ujinga ujinga. Natoka hapa mpaka South Africa kwenda kuombewa. Ujinga ujinga. Mambo ya miujiza, ishara ni kwa kila aaminie. Kwa lugha nzuri ni kwa kila aliyeokoka. Kila aliyeokoka. Ukiokoka kikweli utatoa pepo. Ukiokoka kikweli utaweka mikono juu ya wagonjwa watapona. Ukiokoka kikweli utafanya yote hayo. Ni ishara kwa waaminio, sio kwa wachungaji. Waaminio sio kwa maaskofu, ni waaminio, sio mitume na manabii, ni kwa kila aaminie. Na hicho ndicho kipimo. Kiuta washirika leo hawawezi kuombea watu. Washirika leo hawawezi kutoa hata pepo. Hawajaokoka. Mnaniangalia, hamjaokoka. Ha. Leo iko vizuri, yani nahubiri nina raha. Yani Ruangwa nimeipenda. Sasa nikupe mambo matatu. La kwanza, nini maana ya kuokoka? Alafu la pili, nifanye nini ili niokoke? Kanuni, hatua za kuokoka. Na la tatu, Ushahidi wa kuokoka. Nitajuaje kama nimeokoka? Hivi vitu sio maruweruwe, is evidenced. Nitajuaje? Unajuaje kama umeokoka? Mangapi jamani? Matatu. La kwanza, maana ya kuokoka ni nini? Tutafsiri. Ya pili, kanuni, hatua. Na hapa kwenye hatua ni kitu muhimu sana. Hapo kwenye hatua nitakupa mambo tisa. Mambo tisa, sio mawili. 9 items, components of salvation. Mambo tisa ndio package ya wokovu, sio mawili. Tisa. Tisa. Na yanagawanyika makundi matatu. Mawili unafanya wewe, no, matatu unafanya wewe, matatu anafanya Mungu, matatu mnashirikiana wewe na Mungu. Hapo ndipo umeokoka. Nje ya hapo mbabaishaji mkubwa. Usikilize vizuri. Sasa tuanze na la kwanza. Kwanza tuelewane. Kuokoka kujaanza leo. Agano la Kale watu wameokoka. Ukisoma Isaya 45:20, Mungu anasema jikusanyeni muje na kukaribia pamoja, muwe congregation, muwe kusanyiko moja mliookoka. Kumbe sio swala la kila mmoja awe kwake kwake. Mkiokoka lazima muwe a congregation, ecclesia, kusanyiko, kuliake. Na mchezo wa ajabu sana, eti wewe okoka rudi ukawasaidia wengine. Wewe uliwahi kuona watu wote wamewekewa oksijeni wodini, mmoja akainuka akasaidia wenzake? Wote wana oksijeni hapa. Haya wenyewe daktari anasema sasa, je, wagonjwa hebu saidianeni wenyewe. Huyo daktari lazima kichwa kiwe kimeharibika na yeye lazima awekwe wodini. Hakuna vitu vya namna hiyo. Hakuna vitu vya namna hiyo. Sasa naomba nikupe maana ya kuokoka. Na maana ya kuokoka ninakupa kwa aina mbili. Kwanza nataka tuliangalia hili neno kwa lugha ya kawaida, kwa sababu halitumiki tu kwenye kiroho, linatumika katika maisha ya kawaida. Sasa tunaposema nimeokoka au kuokoa, tuna maana gani? Kwa mfano, meli ikizama, wanasemaje? Tunaita watu gani? Waokoaji, waje kuokoa watu. Waokoaji. Nyumba ikiungua moto, watu wanakimbia pale, wanafanya kazi gani? Ya kuokoa vitu. Na wakimaliza wasema tumeokoa lau kitanda pamoja na mabegi, si ndio? Sawa si sawa? Sawa si sawa? Huwa mna maana gani mnaposema tumeokoa vitanda na mabegi? Huwa mnamaanisha nini? Hapo ndipo tunaanzia kuelewa maana ya kuokoka. Nyinyi huwa mnamaanisha nini? Gari inapinduka inawaka moto, watu watakuja, wanakijiji tunawashukuru, walikuja haraka haraka na askari, na tuna jeshi maalum duniani na hapa Tanzania ipo, si ndio? Linaitwa jeshi gani? La zimamoto. Na pale limeandikwa jeshi la uokoaji. Kweli si kweli? Kwa nini linaandikwa jeshi la uokoaji? Ni maana yake nini? Tunaanzia hapo watu wajue maana ya kuokoka. Hey! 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 Tunaanzia hapo. Ehe. Kwa hiyo pale pale kumbe tunapata tafsiri nyepesi nzuri. Wakati nyumba inawaka moto, hiyo ni nini jamani? Ni hatari. Wakati meli imezama, hiyo ni nini? Ni hatari. Kumbe kuokoa ni tendo la kukitoa kitu au mtu au chochote kutoka kwenye hatari na kukileta kwenye usalama. Kweli si kweli? Jamani, tumekubaliana? Sasa wanaosema wataokoka baada ya kufa, maana yake unamsubiri afe kwanza, au kama ni nyumba unasubiri teketee kwanza ndio uokoe. Hasa una akili sawa sawa? Maana kama ni mtu unamsubiri afe kwanza ndio ufanye nini? Uokoe. Hapo sio kuokoa, nasema tumeopoa miili. Hawajaokoa pale, wameopoa miili. Kuokoa wameshindwa, ila wanaopoa miili. Tumetoa miili, tumepata miili. Hivi mnanielewa? Mnisikilize sana, ambao huwa mnachanganya kuokoka, mnavuruga vuruga. Na vijana wengi sasa, huwezi kuokoka hapo, huwezi. Sikiliza nikwambie, kuokoka lazima. Hapa hapa duniani tu lazima watu waokoke hapa kwa mambo mengi. Kuna mambo yanataka mtu aokolewe hapa hapa duniani. Semeni amina. Sasa tumeelewa eh? Kumbe kwa lugha ya kawaida kuokoka ni kutoka kwenye hatari kuja kwenye usalama. Haleluya! Ehe. Imekwenda vizuri hapo eh? Imekwenda vizuri. Imekwenda vizuri. Punga mkono kama unanielewa leo ujumbe na hubiri kuokoka. Nataka watu waokoke, na wengine wanaimba hata kwaya hawajawahi kuokoka. Sasa kama ni hivyo, tunapiga hatua mbele. Biblia inalitumia neno hili. Yesu mwenyewe amelitumia katika Luka 19:10, anasema mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Ehe, kuna maneno karibu manne yanazunguka kwenye kuokoa. Kwanza kuna kuokoa, halafu kuokoka, halafu kuokolewa, halafu wokovu. Yote yanakizunguka kitu kimoja. Nini? Kuokoa, kuokoka, kuokolewa, wokovu. Yote haya ni neno moja. Lingine ni jina wokovu, lingine ni mtendewa kuokolewa, lingine ni mtendaji verb kuokoa. Hehe, neno hilo hilo. Sasa pale pale nauliza swali, nauliza maswali. Wangapi wako tayari kujibu maswali yangu? Niulize swali. Bangi ni hatari sio hatari? Wangapi wanasema bangi ni hatari? Madawa ya kulevya ni hatari sio hatari? Ujambazi ni hatari sio hatari? Uzinzi wa sharati ni hatari sio hatari? Uchawi ni hatari sio hatari? Zote ni hatari. Ulevi ni hatari sio hatari? Zote ni hatari. Zote ni hatari. Sasa akipatikana mtu wa kumwezesha mlevi anayekunywa pombe mpaka analala kwenye mitalo, anasahau na mke wake, mpaka anakwenda hapo akamwogeshe hajielewi, akapatikana mtu akamsaidia kuacha hiyo pombe, akaanza kulala nyumbani, akaanza kutunza watoto wake, huyu mtu katoka kwenye hatari hajatoka? Na wauliza, katoka kwenye hatari hajatoka? Na kuokoka ni nini? Ni kutoka kwenye kwenda kwenye usalama. Je, ametoka kwenye hatari? Na wauliza, ametoka hajatoka?
Yuko kwenye usalama, hayupo? Sasa kwa nini mnasema hakuna kuokoka? Mtu alikuwa malaya mkubwa anayevunja ndoa za watu, anahubiriwa, anampokea Yesu, anatubu, anaachia waume za watu. Huyo malaya huyu ni hatari, sio hatari? Wanawake ni hatari, sio hatari? Huyu ni rafiki yako huyu, Si anakufanya ulie kila siku, halafu anakuja anasema dada nisamehe au mama nisamehe. Maana wanaume wengine akili zimekwisha. Anatembea na mtoto mdogo lina miaka 60, linatembea na mtoto miaka 22, mwanae karibu mjukuu. Kanakuja kanalia, mama nisamehe, mashida zote ambazo umekuwa ukizipata kwenye ndoa yako ni mimi, na leo nimekuja kutubu, nimeamua kumpokea Yesu, unisamehe, sitarudia tena. Na huyu binti anaanza kuishi maisha ya kujiheshimu. Baadaye anapata mume, anafunga ndoa. Alitoka kwenye hatari, hajatoka? Kaokoka, hajaokoka? Sasa wanaosema utaokoka baada ya kufa, maana yake utaacha dhambi baada ya kufa. Inawezekana hiyo? Yaani mtu aache ukahaba baada ya kufa? Maiti inafanyaga ukahaba? Jamani, tunaelewana kuokoka eh? Nani ameelewa? Tumeelewa kuokoka? Maana kuna mjadala mkubwa. Sasa ni kuambieni, tunaacha mabaya baada ya kufa au tunatakiwa tuyaache tukiwa hai? Tunatengeneza maisha yetu baada ya kufa au tunatengeneza tukiwa hai? Tunapatana na Mungu baada ya kufa au tunapatana naye sasa? Tunasamehewa dhambi baada ya kufa au tunasamehewa tukiwa hai? Sasa huyo anayesema mtaokoka baada ya kufa ametoka nchi gani? Mnisikilize dini zote, na ndio tofauti ya dini hii na dini zingine zote. Dini zingine zote zinawabeba watu kama alivyo. Mlevi anabebwa hivyo hivyo, mchawi anabebwa hivyo hivyo, alimradi afanye sala, alimradi afanye ibada hizo, atoe na sadaka zinazotakiwa, lakini maisha yake ni huyo huyo. Hapana. Ukristo kwa asili hautaki hivyo. Unataka huyu mtu aokoke. Kumbe kuokoka ni kutoka kwenye hata. Sasa kwa maneno hayo tunazigawa hatari makundi haya mawili. Moja, kuna hatari ya kimwili ya hapa ya kila siku. Pili, kuna hatari za kiroho, mambo yanayoharibu roho. Sawa jamani, eh? Yote ni hatari. Kuunguliwa nyumba ni hatari, kuwapinduka gari ni hatari, lakini pia kumbe kutukana ni hatari, uzinifu ni hatari, ukorofi ni hatari, kuroga ni hatari. Unajidai una dini lakini mrozi mkubwa. Tumeelewana? Hatari ya kimwili inahitaji mtu aokolewe awe salama kimwili. Hatari ya kiroho inahitaji mtu aokolewe awe salama kiroho. Sema amina. Vijana wangu mnaonisikia, hiyo ndio maana ya kuokoka. Kuokoka siyo dini mpya. Hata Yakobo sura ya 32 ya Mwanzo alisema, nimekutana na Bwana, nafsi yangu imeokoka. Hata Yakobo aliokoka. Wengi wameokoka kuanzia Agano la Kale.
Wokovu sio leo tu. Kumbe sasa kuokoka ni nini? Amina. Amina. Ni kutolewa kwenye hatari na kuwekwa kwenye usalama. Hatari za kiroho nilizozitaja kwa jina moja zinaitwaje? Hatari zile za kiroho: uzinzi, ulevi, ujambazi, uchawi. Kwa jina moja hayo mambo yanaitwaje? Dhambi. Yanaitwa nini? Kumbe hatari mbaya kuliko yote ni matendo ya dhambi. Mtu akiondoka kwenye matendo ya dhambi, akawezeshwa, akayaacha, akaanza kuishi maisha yasiyo ya dhambi, huyo ameokoka. Na sasa mnisikie, wangapi wamewahi kukasirika? Nataka nione hapa waliookoka kikweli kweli. Nataka sema hajawahi kukasirika, huyu lazima tumhamishe duniani akakae kwenye sayari, kwenye mawingu. Nani amewahi? Hata Yesu aliwahi kukasirika. Wewe ni nani? Haya, wangapi wamewahi kukasirika? Nyosha mkono. Na wangapi mpaka sasa hivi wamekasirika? Haya, swali nakuuliza, wakati unakasirika ulijiuliza nikasirike au nisikasirike? Naomba mnijibu. Nijibuni. Nijibuni. Nani siku amekasirika alijiuliza kwanza nikasirike au nisikasirike? Baada akasema ngoja nikasirike bwana. Nani? Inakuwaje? Unajikuta tu umefanya nini? Mtu anayemtamani mwanamke au anayemtamani mwanaume huwa anajiuliza, hivi huyu mwanamke ni mtamani au nisimtamani? Anajiuliza hivyo. Inakuwaje? Anajikuta tu mwendo umeshabadilika, anakwenda mara anaangalia, mara anakwenda mara anaangalia, kisha changanyikiwa. Kwa nini? Hivi vitu viko kwenye hisia za mtu. Hasira, ugomvi, tamaa mbaya, vitu vyote vya dhambi viko kwenye hisia za mtu. Na kwa sababu hiyo mwanadamu kama mwanadamu hawezi kuviacha mwenyewe, maana ni automatic. Wanabiolojia wanasema conditioned reflex action. Kama mtu akigusa moto hivi unajiuliza nitoe kidole au nisitoe? Anawauliza, unagusa moto huwa unafanyaje? Nitoe au nisitoe? Jamani, yani naungua hivi, nitoe au nisitoe? Eti inakuwaje? Mkono mwenyewe au kitu kinakuja kinataka kuingia kwenye jicho, unasema nifumbe nisifumbe ili kisiingie. Unajikuta tu jicho limefanya nini? Sasa swali hapo ndipo anasema unaokokaje hapa duniani? Ni kwa sababu ya hivyo vitu. Anasema sasa swali langu, nawezaje sasa kutoka katika vitu hivyo? Nawezaje kutoka? Nawezaje kutoka? Na matendo yote ya dhambi yanaambatana na hisia zako. Nawezaje kutoka? Hapo ndipo linakuja neno linaloitwa lazima uzaliwe mara ya pili. Hey, lazima uzaliwe upya.
Lazima uzaliwe upya. Lazima uzaliwe upya. Shika vitabu vyako vyote vya dini, pombe itabaki, ugoro utabaki, hasira zitabaki. Lakini kuzaliwa upya ni nini sasa? Nikodemo akasema niingie ndani ya tumbo la mama yangu nizaliwe tena? Akasema hapana, unazaliwa kwa Roho. Roho ndiye anakuzaa. Anakuzaaje? Kumbe Roho anaingia ndani yako kwa mamlaka kama Mungu mpaka kwenye kituo hicho cha maamuzi ambako hisia zako zinakaa, anapabadilisha pale kile ulichorithi kwa Adamu kinachoelekea kumkataa Mungu, kinachoelekea kumkufuru Mungu, kinachoelekea kutukana, kinachoelekea hasira. Bwana anabadilisha pale, analeta hisia zingine za kumpenda Mungu, za kumwabudu Mungu, za kumshika Yesu, za kuona aibu ya matendo mabaya, za kuyachukia mabaya, za kuyakataa mabaya, za kuyazuia mabaya. Kumbe lazima ubadilishwe, na mwenye uwezo wa kubadilisha ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu hawezi kukubadilisha mpaka umwamini Yesu Kristo wa Nazareti. Kwa nini umwamini? Kwa sababu kuokoka sio haki yako, unapewa bure kwa neema. Yesu ndiye alichukua nafasi yako ili ukubaliwe. Kwa hiyo lazima uingie kwanza kwenye kazi aliyoifanya, ndipo Roho aingie ndani yako akugeuze na kukufanya kuwa kiumbe kingine, ndani ya moyo kingine, ndani ya mawazo kingine, ndani ya hisia kingine, ndani ya matamanio kingine, katika mipango kingine, na macho yanakuwa mengine. Unamwangalia mwanamke, unaishia mwanamke, uangalie umbo lake likoje. Wachungaji, kahubirini wokovu. Cheni kuhubiri muujiza, muujiza, muujiza gani? Muujiza mingine ni automatic. Mtu akiokoka akakaa vizuri na Yesu, vinatokea vyenyewe, vinatokea vyenyewe, vinatokea vyenyewe, vinatokea vyenyewe. Hela zitakuja tu, biashara itakuwa safi tu, kila kitu kitakuwa safi tu. Ukikaa vizuri na Yesu, vingine vyote vinakaa sawa. Wangapi wamepata picha ya kuokoka? Very good. Kwa hiyo kumbe, kwa sentensi moja, kuokoka ni badiliko la ndani analolipata mtu mwenye dhambi baada ya huyu mwenye dhambi kusikia injili ya Yesu na kuamua kumwamini Yesu na kutubu dhambi zake na kuziacha na kuamua kuishi maisha yaliyonyoka. Na badiliko hilo la ndani lazima lidhihirike katika tabia na mwenendo wa kila siku wa huyo mtu. Huyo ndio ameokoka. Ni badiliko linaanza ndani, na akibadilika huyu mtu ndani, kukibadilika kutaathiri maneno yake, ndani kukibadilika kutaathiri macho yake, ndani kukibadilika kutaathiri anayoyasikia. Akiyasikia ya ovyo anajisikia vibaya, hawezi kuyashabikia. Akiyaona yasiyofaa hawezi akaingia kwenye intaneti aangalie picha za ngono, lazima atafunga intaneti, maana yeye si wa mambo hayo, yeye si wa vitu hivyo, yeye si wa takataka hizo.
Hatujilazimishi, tunafanywa kuwa wa hivyo. Unakuwa wa hivyo, unakuwa wa hivyo. Hatuishi kwa tabu kwamba la, yani nisingekuwa nimeokoka. Mtu mmoja akapita kwenye kilabu jirani akasikia harufu ya pombe akasema, jamani acheni tu, yani ningekuwa sijaokoka leo ingenitambua hii, lakini bahati yake nimeokoka. Huyu ameokoka sasa. Mmenisikia leo? Mmenisikia? Mmenisikia watu wa Mungu? Nahubiri hivi kwa sababu makutano ya kuhubiri hubiri ni mengi na watu hawaokoki. Sasa ili uokoke ufanye nini? Mambo 9 nayataja kwa haraka haraka. Ya kwanza ambayo, yani Mungu ana sehemu na wewe una sehemu. Mnanisikia watu wa Mungu? Leo nimeingia somo la kuokoka hapa. Ya kwanza matatu unafanya wewe. Kwanza lazima umwamini Yesu. Huwezi kuokoka kwa kuamini kitu kingine chochote. Biblia inasema katika Matendo 4:12, wala hakuna jina jingine tulilopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa kwalo isipokuwa jina la Yesu. Naomba Ruangwa muelewe, umwamini Yesu, amini vingine vyote huwezi kuokoka. Kwa lugha nyingine, huwezi kuacha dhambi. Amini Abrahamu, amini Musa, amini mitume, amini manabii, amini chochote, utabaki mvuta bangi, mla ugoro, dhambi utafanya, giza linayo tu wewe. Lakini ukimwamini Yesu, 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 ukimwamini Yesu, hey, hey, hey. Haleluya. La pili, lazima utubu. Kutubu ni kujutia dhambi na kuamua kuiacha usitende tena. Kujutia dhambi na kuamua kuiacha usitende tena. Baada ya kumwambia Yesu sitarudia tena. Na la tatu, lazima ugeuke, ubadilishe mwenendo. Hii ndio kuongoka sasa. Ugeuke, confession. Kama wewe ulikuwa unakwenda vilabuni, uache kwenda kilabuni. Kama ulikuwa unavuta sigara, uache kuvuta sigara. Wewe okoka hapa leo, ukienda kununua bia itakimbia, ukifungua itakataa kufunguka, ukiweka kwenye glasi itagoma, ukiweka mdomoni itagoma, ukimeza itaenda tumboni. Ni wewe unaamua. Yaani najisikia raha leo, raha kabisa. Naongea na mji huu juu ya kuokoka. Najua kuna watu wataokoka wengi wananisikiliza huko, hata huko sokoni. Sema amina. Nakwenda kumaliza sasa. Amina. Sema amina. Kwa hiyo kumbe unatakiwa ufanye mangapi? Kwanza umwamini Yesu, hakuna mwingine wa kumwamini. La pili, utubu. Kutubu na kuungama ni vitu viwili tofauti. Kuungama ni kukiri kosa. Watu wanaenda kwa viongozi wa dini wanaungama kila siku, anaungama Jumapili, Jumatatu anazifanya zote, tena anaenda Jumapili anaungama, Jumatatu anazifanya zote. Acha ujinga, hatuungamagi. Kuungama unaungama hata polisi ukikamatwa, bwana polisi afande nisamehe leo, nakiri kufanya kosa lakini nisamehe leo. Umekiri kosa, lakini kutubu ni tendo la kukataa tabia ile na kugeuka usitende tena kwa gharama yoyote. Umeamua kuokoka, umeamua kwenda mbinguni. Wewe kijana ulikuwa na kimada, unaamua kuokoka na kuandika message kwa yule binti kimada wako na kumwambia leo nimeokoka, ujinga nimeacha kwa jina la Yesu, na block na simu. Kama ukimwona na kimeremere saa yote, wewe unaniachaje? Nimekuacha hivi mchana kwa sababu nimeokoka, sio na kuachaje, na kuacha mchana sasa hivi. Hakuna cha kwamba na kuachaje.
Amina. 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 Hapo ndipo watu wameshindwa kwenye kugeuka. Ehe, ulikuwa mcheza disco, mziki wa usiku, mcheza disco na jini, fukuze kanisani. Fukuze kanisani. Mwachonganisha wachungaji hapa. Kuna sisi wa kubinuka binuka. Yaani hapa linaimba na kwenye disco kule linakwenda kuimba. Hayo mambo yapo eh? Eh? Yapo. Natangaza marufuku. Natangaza hatuko hivyo. Wachungaji na watangazia hatari. Yaani hata kama yeye ndio huwa anafadhili hilo kanisa lote, aondoke. Akitaka na mabati aje akongoloa bebe. Tutaabudia chini ya mkorosho. Aje bebe bwana. Aje bebe. Bebe alafu atakutana na Yesu huko. Hatuhongwi sisi. Hatuhongwi sisi. Hatuhongwi sisi. Mnanisikia Ruangwa? Na dunia yote mnanisikia? Tuko pamoja. Binti anaimba sana. Sawa, lakini tunasikia anawavurana vurana. Aondoke. Yaani ni dakika moja ondoke tena. Akifika nimesikia habari zake mlangoni, usiimbe leo, kaa chini mpaka mambo yako yaishe. Ibada itakuwaje? Hatuna shida. Kwani tunashindwa kuimba hata nyimbo za Injili tu? Mwamba we ima ya ya kwakoni utajificha o maji ho yo tabu ayo yaliyo toka hubi ihunisa hofina dhambi ahurifa fanya mshindi. Tena ile ni safi kuliko akaifanya pigeni makofi. Kazinzi kakubwa na Yesu anahama. Naweka kaimbaji kazinzi kanaondoa roho kila siku, ibada kavu, kaondoke. Kick. Nataka Ruangwa mlielewe kanisa. Kama mlikuwa mjaelewa, na alitambulisha kanisa. Na ninawachongea wachungaji wako hapa wanaokumbatia hiyo mijamaa michafu michafu, wakimbieni. Na wachonganisha kila nchi, nachonganisha kila nchi na kwa sababu mimi nawaambia ukweli wachungaji, siwezi kuhubiri hapa mko mbele yangu halafu baada ya hapo mnanisaliti. Kuna mwingine alifanya upuuzi mkubwa sana. Nimefika kanikaribisha na ubiri, nguvu za Mungu zikashuka. Ziliposhuka, mabinti watano walikuwa ndio wazinifu pale kanisani, wakajitoa mbele hapa wakasema sisi tunatubu leo. Nikamwambia wapeleke ofisini, baada ya hapa tutakaa nao. Kumbe ana mlango mwingine wa nje, mwenzangu akaingiza akawatolea mlango wa pili. Na maliza ibada, wako wapi? Akasema hakana shida, niachie hao hao. Kisha tolea mlango wa pili. Nikasema hello. Sasa tutafika namna hiyo? Tutafika namna hiyo? Tutafika namna hiyo? Hapana. Semeni amina. Jamani, kama tumeamua kuhubiri kuokoka, lazima tuokoke kuanzia sisi wachungaji tuokoke, maaskofu muokoke, waangalizi muokoke, walimu wa vyuo vya Biblia muokoke, wazee wa kanisa muokoke, mashemasi muokoke, waimba kwaya waokoke. Ndipo tutakuwa na sababu ya kuambia ulimwengu uokoke.
Najua ninachokifanya, naweka msingi ili nikirudi mwakani niwakute wale tu wanaoenda na mimi. Hey! Jamani, mnanisikia? Yaani mtu anaokoka mpaka sokoni. Tunaokoka mpaka kwenye harusi zetu. Harusi ya waliookoka lazima iwe tofauti. Harusi ya wanaookoka ina soda peke yake na juisi, hakuna bia wala meza mbili, nyingine ya wanywa soda, nyingine ya wanywa pombe. Mwiko. Kama ndugu zangu hawataki kwa sababu sitaki soda, pombe, waondoke. Harusi bwana ni kanisani, tukishafunga nimemaliza, beba mkeo begani, nenda. Hayo mambo ya pilau watakula nyumbani kwao, kisha habari yao kwa jina la Yesu. Eti bwana kacha nafuu ya mchukuzi, mmenipunguzia matatizo. Ala. Mnanisikia nyinyi wachungaji vijana? Msituharibie kanisa. Staarabu, staarabu, unajua sasa lazima twende na watu. Kwa Mungu hakuna demokrasi. Demokrasi ni kwenye siasa. Kwa Mungu ni theocracy, sio demo, ni theo. There is no leadership of the people, for the people, by the people. In God's kingdom, there is God's divine leadership. Full stop. Kwenye siasa demo. Sema amina. Sema amina. Pungeni mkono sasa. Ngoja nikawabariki, najisikia raha haka kamji haka. Nimepima kilo za shetani zimepungua. Shetani amepungua kilo zake, hana kilo. Anga limefunguka. Wachungaji hubirini Ruangwa. Ya kwenu hii hamuna shetani. Is weightless. Mene mene tekeli na pelesi. Ukishafanya hayo matatu, Mungu naye anafanya mambo matatu. La kwanza anakuzaa upya, regeneration. La pili anakuhesabia haki, anakufutia kesi mbinguni. Na la tatu anakuingiza kwenye familia yake. Ya. La kwanza ya kifo, ametufia sote na kesi ikamalizika. Biblia inasema alipokuwa msalabani aliichukua hati ya mashitaka akaiondoa isiwepo tena. Hivyo nina haki ya kuimba, nimefutiwa deni. Oh, futiwa deni, nimefutiwa deni, mimi sidaiwi tena. Futiwa deni. Ayaya, futiwa ya futiwa deni, nimefutiwa deni, oh sitaiwi tena. Hakuna dai, shetani hanidai chochote, wachawi hawanidai chochote, mila na desturi hazinidai chochote, mizimu hainidai chochote, yani kila kitu hakinidai chochote, nimelipiwa. Ya. Halafu ananipa haki ya kuwa mwana, ananiasiri adopted.
Ukienda ustawi wa jamii ukamchukua mtoto ukamwathiri ukamfanya mwanao, siku nagawa urithi unampa humpi? Unampa. Ndivyo Mungu alivyofanya.